Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wadau. Maoni ya watu hapa wameweza ku discuss mawili matatu kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye record label ya Konde Gang. Watu bwana wameleta hii mada kuwa hapa naona amepostiwa Angela, kapostiwa Country Wiz, Country Boy, lakini pia kapostiwa Killy pamoja na Chidi. Hawa ni wasanii ambao wameweza kujitoa kwa HARMONIZE. Wameweza kujitoa kwa HARMONIZE na wote sasa hivi wanafanya kazi zao tu kivyao vyao. Ndio hivyo, Angela sasa hivi yuko anapambana ili naye pia aweze kuwa huru, aweze kufanya naye pia kazi zake. Unaona bwana. So Country Wizzy anaendeleza game lake, Killy na Chidi na wenyewe wameshaanza harakati na wameweza kutangaza kuwa bwana, muda wote saa yoyote mashabiki wao wakae tu mkao wa kula. Wanaanza kuachia ngoma after ngoma na wanasema alhamdulillah wapo huru. So inavyoonekana labda walikuwa kifungoni, ndio ile ya Makonde kama nyampara limekata kamba. Ya, kwa hiyo na wenyewe pia labda wanaona walikuwa kifungoni, lakini maisha ya uhuru yana raha yake. Kwa hiyo wenyewe wameweza kutangaza kuwa bwana, muda wote saa yote wanaanzisha magoma yao. Sasa baada ya kupostiwa hizi picha, na huyu hapa akaja tu akasema kwamba hawa wasanii wote wanne wameondoka Konde Gang kwa mwaka huu tu 2022. Yaani wote wanne wametoka mwaka huu huu 2022. Unahisi HARMONIZE anafeli wapi? Sasa hapa ndo maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kwa sababu kwa matatizo ya HARMONIZE au shamba ndo unamsumbua sana. Huyo KAJALA yake ndio anampoteza, plus bangi inamfanya awe mwehu. Huyu akaja pia akasema kwamba bosi anazima wenzake na kiki zake za kila siku kila saa. Alafu pale kila mtu ana bosi wake kivyake pamoja na management yake husika. Yani hawa watu hawawabrandi kabisa hata kidogo. Kwa sababu kwamba HARMONIZE anafeli pale anapojikuta yuko juu zaidi ya Diamond Platnumz, kumbe Mondi yupo juu zaidi yake. Kiufupi HARMONIZE atafute pesa kwanza ndo aanza ya mambo ya kutaka kujionyesha kuwa na yeye bwana anaweza kufanya harakati ambazo anazifanya Diamond Platnumz. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ingelikuwa ndo mara yake ya kwanza msanii kuondoka kwenye lebo sawa. Sasa hao washapewa mashavu. Anasema kwamba hapo kilichobakia ni kujiongeza tu, kujitegemea. Walitaka wakae mpaka lini Konde Gang? Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mapenzi nayo yanatakiwa muda sana, yanataka muda. Sasa kumsikiliza mwanaume mwenzio anaomba msaada napo ni mtihani. Yakaja akasema kwamba ametanguliza mapenzi mbele sana kuliko kazi yake. Wacha pambane na KAJALA Masanja na I'm sure amemsaini ka mwanamuziki wake, wabaki tu wakiwa wawili. Anasema kwamba mambo ni mengi kweli kweli, muda ndo haupo. Yakaja akasema kwamba sio kufeli, tatizo HARMONIZE anakurupuka tu kusaini wasanii wengi hali ya kuwa hajajipushi mwenyewe kihivyo. Kama KAJALA Masanja anamshauri kuwaondoa hao wengine ni bora zaidi ili aweze kupata nafasi ya yeye mwenyewe kujipromoti zaidi na zaidi. So huyu hapa anasema HARMONIZE sio kufeli bali alikurupuka kusaini pasipo kujipushi mwenyewe kwanza. Kwa sababu kwamba Angela kama alimpa mkono bosi wake basi ameisha. Mimi HARMONIZE anapitia upepo ule ule, kwamba naamini HARMONIZE anapitia upepo ule ule wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba wengine hapo hawajaingizia faida record label ya Konde. At least Angela pamoja na Ibra wapo vizuri. Huyu hapa mwingine akaja akasema kuwa walidhani lebo kama biashara ya mihogo kule Coco Beach. Kwa sababu kwamba bora hao wameondoka, mbona hamsemi Lavalava anafanya nini kule Wasafi? Si heri naye pia tu aondoke. Sasa kwamba wasanii wanaingia kwenye lebo wakiwa na expectation kubwa sana, lakini mwisho wa siku matokeo yake huwa ni negative kabisa na vile walivyotegemea. Kwamba bwana msanii anaingia katika record label kwa kujua kabisa kwamba hapa bwana nishatoboa, Kuna wasanii wengine waga wanalia kabisa wakiwa wanatambulishwa na nini, bwana sivyo wewe utakuwa ni mwanafamilia wa rebo fulani, lakini ndo hivyo, wakishaingia kule mambo huwa ni mlama tofauti kabisa na vile ambavyo walitegemea. Unaona bwana. Angela kuna voice yake anasema, anamwambia Chopa kwamba bwana Chopa, kwa nini tusikae tukiamaliza? Lakini meneja Chopa anasema umeshachelewa, it's too late. Unaona bwana, kukaa kuyamaliza. Wewe ulitakiwa kumtafuta HARMONIZE mapema sana, lakini umejificha ficha mno mpaka sasa hivi, sasa imeshakuwa too late, unajua. Yakaja akasema kwamba Lava Lava kwenye kila digital platform yupo top 10 kwa mauzo. Sasa sijui unasema pesa hana kwa vigezo gani? Rayvanny ni msanii mkubwa Afrika kwa East Africa. Wa pili akitoka Diamond Platnumz. Lava Lava bado yupo sana Bongo. But yupo vizuri mno. Yakaja pia akasema kwamba wasanii wanaingia kwenye record label wakiwa okay, kwa sababu kwamba hajafeli kibiashara. Hiyo ni biashara, kama hakuna faida unaachana nayo. Yakaja akasema kwamba wengine wana nini? Sasa kwamba mwenyewe ni failure na anataka kuharibu vipande vya watu tu. Unaona bwana, kwamba HARMONIZE kitu ambacho anakifanya ni kutaka tu kuharibu business za watu. Kwa sababu kwamba kuna aliyemjua Angela kabla ya Konde Boy, leo anaweza kutoa nyimbo nne, anaweza kutoa nyimbo nje ya Konde Gang na ikafanya vizuri. Kwa hiyo mnataka asaidiweje? Hebu acheni midomo bwana. Akaja akasema kwamba analipishwa 1 bilioni wa Tanzania, inabidi wamsaidie huyu binti. Kwa sababu kwamba 1 bilioni haiwezekani kaingiza ngapi na ataitoa wapi? Hiyo pesa ni nyingi sana, ila kumbukeni Diamond Platnumz alisema ile ni biashara. Naamini watamalizana vizuri tu, mambo yatakuwa sawa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.